Naam, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 12 2023, leo ni siku ya uzinduaji wa huduma ya upasuaji kwa kina mama wajawazito katika kituo cha afya Iyela kilichopo kata ya Iyela. Ni kwa mara ya kwanza kabisa huduma hii inafanyika na huu utakuwa ni mwendelezo wa kufanyika kwa huduma hii. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza milioni 500 kuhakikisha kituo hiki cha afya kinakamilika, na mpaka kufikia siku hii ya leo mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa amekuja kuzindua huduma hii ya upasuaji kwa kina mama wajawazito na kupa nafasi ya kwenda kumsikiliza kile ambacho amekizungumza na wakazi wa kata ya Iyela.
Leo rasmi kituo hiki kimeanza shughuli za upasuaji kwa upande wa kina mama, ikiwa ni hatua kubwa toka kuanzishwa kwake, na kwa kuwa kimekuwa ni kilio cha muda mrefu, tunasema sasa upele umepata mkunaji, na tuna kila sababu kumshukuru Mungu na kushukuru watu wote walioshiriki pale ambapo changamoto inatatuliwa kwa vitendo. Kwa mujibu wa DMO wetu ametuambia leo wamefanya upasuaji wa kina mama wawili ambao ndio wamekuwa wateja wa kwanza kuhudumiwa na kituo hiki na kufaidi yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiyasema, mbunge wetu amekuwa akiyasema, na sisi wasimamizi tumekuwa tukiyahubiri, na CCM ambao ndio walitupa kazi hii nao wameshuhudia kwamba yale tuliyoahidi wananchi wakati tukiomba kura yametekelezwa kwa vitendo. Kwa tuna kila sababu ya kupongezana kwa kila mmoja alivyoshiriki kwa nafasi yake kwa kuhakikisha hili linakuwa sasa sio histori, linakuwa ni jambo la ukweli na linafanyika kwa vitendo. Naamini sasa mtahimiza matumizi mazuri ya kituo hiki, lakini pili, mtahakikisha kwamba kituo hiki sasa kinahudumia wakazi wa kata hii ambayo ndio mitaa yenu, lakini pia hata kata za jirani pale panapokuwa na dharura, milango iko wazi, waje wapate huduma. Huduma hii ni ya wananchi wote, japo tuna wananchi zaidi ya 50,000 katika kata hii, tunaamini hawatakwenda mbali kutafuta huduma hii ya upasuaji na nyingine ambazo wamekuwa wakizipata hapa. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kusogeza huduma kwa wananchi, na huduma hizi zinapopatikana basi ndio tumetimiza lengo, ndio ilani imetimia, na tutakaporudi tena kuomba kura tuna sababu za kusema, kwa sababu yale tuliyoahidi tumetekeleza. Naomba niungane na wenzangu tumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu Tulia oye! Oye! Naamini zaidi ya kuwapigania mpate hili eneo, lakini na yeye moyoni mwake atafurahi kwamba lile lengo limetimia. Na sasa kwa viongozi, kile unachoahidi, kile unachokipigania kikifanikiwa kikawa ni sawa na mama mjamzito anapofanikiwa kudeliver mtoto kwa usalama na mtoto akawa na afya naye akabaki na afya, ni furaha kwake na familia yake. Uongo kweli? Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na tukiamini kama aliahidi kituo cha afya akatoa tafuta eneo likapatikana, basi tunaamini na mengine mengi aliyoahidi yatatimia na mengine mazuri zaidi yatakuja. Niwaombe mambo mawili. La kwanza, jamani, tutunze hichi kituo sasa, tutunze hichi kituo, tuhakikishe wananchi wa Iyela hatui sababu ya kukipunguzia nguvu wala sifa yake. Tuhamasishane tukitumie vizuri ili kiwe na faida tuliyo ambayo serikali ya awamu ya sita na nyinyi wenyewe mlihitaji. Lakini la pili, kwa wataalamu wangu wa afya, niwashukuru kwa kazi nzuri mliyoianza leo ya upasuaji. Niwaombe, hatutarajii tupate manunguniko ya lugha mbovu, hatutarajii tupate manunguniko ya wakija usiku hamna mtu wa afya. Sifa hiyo haipo Mbeya. Huko mlikotoka mmekuwa mkifanya vizuri sana. Tunataraji pia kituo hiki kitaendeleza kupeperusha bendera ile ya huduma nzuri za afya ndani ya kata hii, lakini pia ndani ya kituo hichi.
Naam, umemsikia mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa amezungumza kwa kina zaidi ambavyo serikali ya awamu ya sita inaweka jitihada kubwa sana ya kuhakikisha sekta ya afya inaboreshwa na wananchi wanapata huduma inayostahiki ya afya katika maeneo yao. Nakupa nafasi ya kwenda kumsikiliza mganga mkuu wa jiji la Mbeya Yeye anazungumzia namna ambavyo kituo hiki cha afya kimejengwa, lakini pia huduma hii inayotolewa kwa mara ya kwanza kabisa katika kituo hiki cha afya, huduma ya upasuaji kwa kina mama wajawazito.
Kituo kilianza kufunguliwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa huduma za nje ilikuwa mwezi mwaka jana mwezi wa 11. Lengo la vituo hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kutoa huduma za upasuaji kwa kina mama, tunaita SIMO. Hiyo ndio lengo kubwa la kujenga vituo. Sasa mwingine anauliza mbona zile huduma za kina baba, upasuaji wa kina baba vipi? Sasa haya ni majengo yanayoongezea hapa ambao pia mtasikia kwenye risala baadhi ya vitu ambavyo vinahitajiwa tukamilishe kituo, especially kwa huduma zingine za kina baba, kina mama ambao sio wajawazito na watoto. Eneo hili ni kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, majengo yatatosha. Ni swala la vipaumbele ambayo naamini tutakamilisha, lakini kwa kwanza huduma sasa Meta imehamia hapa. Meta imehamia hapa na wagonjwa ambao wakina mama tulikuwa tunapeleka hospitali ya mkoa, sasa wengi watakuja hapa. Kwa hiyo niseme tutaendelea kutoa ushirikiano, na uzuri usafiri upo, ambulance ambayo ina shut out ambayo inafanya kazi kati ya Rwanda na hapa, ambayo mnaiona ilikaa hapo, itaendelea kuwasaidia kina mama kutoka Rwanda kuwaleta hapa kwa ajili ya upasuaji.
Wakazi wa kata ya Iyela ni miongoni mwa watu wanaoguswa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ujenzi wa kituo hiki cha afya na huduma hii muhimu ambayo kwa siku hii ya leo imezinduliwa na mkuu wa wilaya. Walikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ni kuipongeza serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Hawa wanazungumza haya.
Nimefurahi sana kwa tukio lililotokea leo kuja kutuzindulia huduma yetu ya upasuaji. Kwanza kabisa nianza na kuwashukuru viongozi wetu kitaifa mpaka kata. Tunawashukuru sana sana kwa hiki kitu walichotufanyia leo, yani ni surprise. Yani tunawashukuru mno. Kwanza itatupunguzia msongamano, yani gharama za kwenda mkoani, Meta, Rwanda, hivyo na hospitali zingine za mbali. Hapa ni rahisi kuja, hata kutembea kwa mguu, unaweza ukachukua bajaji ukafika kwa haraka ukatatuliwa tatizo lako. Tunawashukuru sana sana. Mbunge wetu tunampongeza kwa sababu ndiye aliyetuombea hili eneo, tumelipata na tumepata kituo cha afya. Ni muda mrefu kituo cha afya tulikuwa hatuna, watu wa kazi wa kata ya Iyela.
Tunashukuru serikali kwa kuleta hii huduma mahali hapa, kwa sababu mwanzoni ulikuwa tunaenda mbali, mara Meta mara wapi, unakuta mtu amezidiwa, lakini sasa hivi inakuwa ni rahisi. Tunamshukuru Mama Samia kwa kweli na kwa huduma aliyotusogezea mahali hapa.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri kwa siku hii ya leo ambapo umewasikia wakazi wa kata Iyela wakishukuru serikali kwa jitihada zake za kuhakikisha sekta ya huduma ya afya inaboreshwa, lakini pia wananchi wanapata huduma iliyostahiki. Nikushukuru sana. Mimi ni Yazidu Mbita, asante na kwaheri.